Rais Uhuru ambaye ni rais wa taifa hili amekosea na akawa anakosolewa pakubwa, na tunajua kwamba kuna mshauri mkuu wa taifa hili.
Naam. Naam.
Unahisi kwamba mshauri mkuu wa taifa hili labda kidogo hajakuwa akimwelekeza Rais Uhuru Kenyatta kama inavyopaswa? Ndio maana tunapata kuna kesi nyingi ambazo tunazipata kotini.
Kuna mitazamo miwili kwa jambo hili. Mwanasheria mkuu Jaji mstaafu Paul Kariuki Kiara ni mtu ambaye amekuwa katika idara ya sheria kwa muda mrefu. Ni lazima awe na ufahamu wa sheria na katiba. Lakini mara kwa mara ukiangalia uamuzi unaotolewa mahakamani unaonyesha kwamba hakumpa rais ama idara yote ya serikali wasia bora kuhusu jambo fulani. Ndiposa kila uchao unasikia kwamba uamuzi umetolewa kwamba mambo yaliyofanywa na serikali ni null and void. Ni dhahiri ya kwamba huenda jaji mstaafu Paul Kariuki Kiara amesahau sheria yake, ama alipoingia katika afisi ya mwanasheria mkuu huenda anazingatia mambo tofauti na sheria na katiba. Huo ni muono mmoja. Muono wa pili huenda ukaegezea rais mwenyewe, kwa sababu mara kwa mara rais anapotoa uamuzi, ukitizama kwa undani na hata kwa upana, hautaona msingi wa kisheria wa katiba ambao anaufuatilia. Na unajua, huenda wakati fulani kama wewe wakili unaweza kumpatia wasia mteja wako, lakini asiufuate. Lakini la muhimu ni hili, aliye na jukumu la kuhakikisha kwamba katiba inafuatwa, sheria inadumishwa ni rais mwenyewe, sababu rais ndiye mteja. Na ikiwa atapewa wasia usio bora, ama akiwa atapewa wasia ulio bora na asiufuatilie, basi mzigo uko begani mwake. Dosari iko usoni mwake, sababu atakapomaliza hatamu ya uongozi tutasema kwamba muhula wa Rais Uhuru Kenyatta ulikuwa mbaya. Hatutasema kwamba muhula wa Paul Kariuki Kiara ulikuwa mbaya. Hakuna atakayemkumbuka. Na yapaswa tufahamu, Mei mwaka uliopita, baraza la mawaziri la muungano wa mawakili ulisema kwamba huyu Paul Kariuki Kiara amekaidi katiba, amekaidi sheria. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amekataa kumhusisha na kumpatia wasia rais awaapishe wale majaji 41. Na la pili, alikuwa amekaidi agizo la mahakama lililosema kwamba mawakili waorodheshwe katika ile sehemu ya wale watu ambao walipewa nafasi kutembea usiku na kutembea katika makaunti tofauti tofauti kama essential service providers. Na tulikuwa na mkutano ambao tulitaka tujadili jambo hili ili atimuliwe, asiwe mmoja wetu. Na wote nchini wanafahamu kwamba Paul Kariuki Kiara si wakili ambaye anaweza kutetea yeyote, si wakili ambaye anasimama katika msingi wowote. Na ni dosari kubwa sana, kwa sababu afisi ya msaidizi mkuu wa rais, mwakilishi mkuu, mwanasheria mkuu, si afisi ndogo. Unapopewa afisi kama hiyo, ni jukumu kubwa, linakulazimu ufuatilie katiba na angalie waliokuwapo kabla yake walitumia ofisi hiyo namna gani, sababu hii ni ofisi ya umma, si ofisi yako kibinafsi. Hilo ndilo jambo la msingi, na sisi kama mawakili tunaposema mambo kama ni jambo la muhimu wananchi wafahamu. Ikiwa sheria na katiba haitafuatiliwa, watu watakaoumia ni watu wote, wakubwa na wadogo. Lakini wataumia sana ni wale wadogo, sababu hao ndio watapigwa rungu na bakora na askari. Hao ndio mali yao itapujwa. Hao ndio hatakuwa na uwezo wa kujimudu maishani, kwa sababu ushuru utaenda juu, kodi itaenda juu, gharama ya uongozi itaenda juu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ushauri bora kutoka kwa mwanasheria mkuu.